Hawa wenzetu Yanga tatizo lao moja ambalo si kila siku tunaliangalia sana. Chama ni mchezaji wa Simba. Na mpaka leo hii mimi nimeangalia katika klipu ni kwamba Simba bado mchezaji yule wana mazungumzo naye. Ingawa upande wa pili wanadai kwamba wao wamemsajili miaka mitatu sijui nini. Lakini hizi ni propaganda bado, kwa sababu bado dirisha halijafungwa. Na yule mtu sisi bado tuko kwenye mazungumzo naye. Tunachokataa sisi kuhusu masuala ya pesa anazozitaka hizo milioni 50. Uongozi umemwambia Chama, kama unataka hela sisi tuko tayari, lakini ukubali kusaini miaka mitatu. Chama hataki, anataka mwaka mmoja. Sasa na ukiangalia kutokana na eji yake ilivyo na kimpira, ingawa bado yuko vizuri, lakini eji yule kumsajili miaka mitatu ni sawasawa na sifuri. Sasa kama Yanga wenzetu wanataka kutuvurugia, wanataka kumchukua, na sisi wanasema sisi tuna wazee. Wao mzee wanataka kumchukua mzee. Waache wamchukue wamsajili miaka mitatu kama sisi tunavyotaka.
Ninyi mlikuwa mnampa miaka mingapi Chama?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu. Ili tumwangalie kwamba tunakwenda naye vipi. Yeye anataka mitatu, sisi hatuwezi kitu kama hicho kutokana na age yake. Ingekuwa bado bwana mdogo, sawa, tungempata miaka mitano sisi tunampa. Na
Lakini inasemekana tajiri mwenyewe Mo Dewji anataka kutengeneza kikosi kipya na hivyo yupo tayari kumwachia Chama. Ninyi mashabiki mpo tayari kuishi maisha ya bila Chama?
Sisi mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wanataka sana Chama abaki ndani ya kikosi. Lakini wanachama wao wanatakiwa wajiangalie. Mimi mathalan hapa nilipo, Chama kama atabaki, kama ataondoka, fumililai. Kwa sababu nini? Timu hii ni kubwa, Simba ni kubwa, na wachezaji watakuja pale wa aina mbalimbali ambao zaidi ya Chama au watakao mzidi zaidi ya Chama mara mbili yake au mara tatu, kwa sababu Chama kwanza kasi ya bio hana. Sasa kutokana na hali hiyo, sisi wanachama tumegawanyika katika pande mbili. Wapo wanaosema Chama abaki kwa sababu bado yuko vizuri, na si kuna wengine wanasema kwamba Chama aondoke kwa sababu usikae na mchezaji ambaye anaisumbua timu. Hii itakuwa shida sana. Na hata hao Yanga kama watamchukua yule, wataona tu, kwani Morrison ilikuwaje shehe? Morrison ilikuwa hivi hivi. Sisi tukamchukua sisi tukakaa naye, baadaye tena ikawa hivyo, akarudi kwao tena, ikawa shida tu Morrison mpaka nao wakamtimua tena. Kwa hiyo ni hivi vitu vipo. Usimtake mchezaji alafu wewe anamsumbua mwenzio na wewe atakusumbua. Chama mtovu wa nidhamu.
Wanasema wao wameweza kumchukua Jonas Gerard Mkude ambaye nyewe mlisema hana utovu wa nidhamu, mpaka sasa hivi yeye anacheza Yanga.
Jonas Mkude yule sisi hatukuwa na shida naye kubwa sana. Na ndio maana hata alivyoachwa aliachwa haraka tu na akaondoka, akaenda upande wa pili akamchukua. Kwa hiyo issue ya Jonas Mkude, unajua kila mtu inategemea na nidhamu yake ilivyo. Kwa hiyo Jonas Mkude yule sisi sio kwamba alikuwa sio mchezaji mzuri, yule alikuwa bado mchezaji mzuri. Tatizo alikuwa kidogo tu namba zinamkosa namba katika kikosi kile cha Simba mara kwa mara. Lakini bado Jonas Mkude mchezaji mzuri, na hata huko Yanga akaenda, si tumebonda mechi zake hizo perform hapa alizocheza hizi kidogo. Yuko bado vizuri. Kwa hiyo Jonas Mkude sisi hatuna maneno naye sana, lakini huyu Chama ndio tuna shida naye sana. Na kwa nini iwe Chama? Mbona kina Miquissone sisi tumewatema na hamna maneno yoyote. Sasa Chama sawa, mashabiki wanang'ang'ania, lakini tukae tukifikiria mashabiki sisi huyo hao tukimng'ang'ania huyu mtu atatuletea shida hata kama akisajiliwa yule.
Kwa hiyo bora muache aondoke tu, mbaki na Simba yenu mpya ambayo.
Kama ataondoka mwache aondoke, ili sisi tupange kikosi kipya. Wachezaji sasa hivi wanasajiliwa wapya wengi tu, ingawa sina kumbukumbu kwamba wangapi wa nje washasajiliwa, lakini tunasubiri kwanza msemaji wetu, semaji la kafu litakavyotuambia kwamba nini mustakabali wote wa wachezaji unavyokwenda. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwa mchezaji yoyote atakayetaka kubaki. Msemaji kasema mchezaji ukimwona anabaki ujue nani uongozi umemhitaji. Lakini kama uongozi utakuwa hauna shida naye basi watamwacha aondoke. Kwa hiyo hata huyo Chama kama viongozi bado watakuwa na shida naye na kelele za mashabiki kwamba abaki abaki, kama watataka abaki atabaki, kama itakuwa ataleta bado matatizo yale ya kung'ang'ania hela aondoke, aende akacheze huko anakotaka kwenda kwenye timu nyingine ya pili.
Na inasemekana baadhi ya mashabiki mnasema aondoke, lakini moyoni hampo tayari. Mnasema kwa mdomo kwamba aondoke, lakini moyoni inawauma na hamtamani kuona akienda Young Africans.
Sasa unafikiri utafanyaje kwa hali kama hiyo? Sasa wewe unamtaka mwanamke, alafu mwanamke yule kuna mwenzio naye mwingine anamtaka, mnagombea. Inatakiwa lazima mmoja akae pembeni amwache mwenzake Achukue huyo atakayetaka kwenda, labda atakuwa na mapenzi yake yako huko. Huku kaona kwamba huyu jamaa huyu bwana mimi huyu anifai, acha kwanza mimi nijaribu huko. Mwacha kajaribu. Lakini akaenda huko kujaribu anakoenda, atakaa benchi mpaka atasota. Yanga kuna wachezaji.
Chama kienda Yanga ataka benchi.
Atakaa benchi tu. Atakaa benchi tu. Yanga kuna wachezaji she.
Chama na kiwango kizuri.
Kiwango chake kile yule kiwango anacho, lakini yule hana kasi. Timu za sasa hivi zinataka mchezaji mwenye kasi ya mbio, mwenye kasi ya kila jambo. Chama kweli ana uwezo, anafinya, anafanya hivi, anafunga magoli. Lakini je, mchaka mchaka wa Yanga atauweza? Hapo ndo tunajiuliza.
Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga kuna mchaka mchaka mkubwa kuliko Simba.
Hilo ni kili kweli. Mchaka mchaka wa wenzetu ule, hata kama kitu wanakitaka, wanakipambania sana na kweli kitapatikana. Kwa hiyo wana morali ule, manake kila mchezaji anajitambua kwamba ana morali nini anachokifanya. Sasa sisi Simba, ingawa performance yetu tunayofundishwa na makocha wetu, sijajua kwamba information wanazotumia ziko vipi. Sisi mpira wetu tumezoea ule mpira wa kudankidanki hapa, umekwenda hapa, yani mahesabu. Lakini kwa mpira wa sasa hivi kutokana na hii hali ilivyo, mpinzani wako ukitaka mchoshe, we mkimbize mbio, atachoka yule, unammaliza. Sasa sisi hiyo falsafa ndio kipindi hicho tunataka tuibadilishe. Tunataka tuibadilishe kwa msimu huu unaokuja. Na nafikiri sisi mambo yatakuwa mazuri tu. Na upande wa pili wataona nini kinachoendelea. Na
Kwa hiyo nataka kututhibitishia kwamba Chama alikuwa anaendana na falsafa za Simba tu za mpira wa taratibu.
Chama alikuwa anaendana na falsafa zile. Anaendana na falsafa zile.
Labda akienda Yanga anaweza kabadilika kaendana na kasi.
Ni kitu hakiwezekani kwa sababu kasha kiumri ule tayari sasa hivi kashakuwa sio. Kiumri ule hawezi kubadilika. Wewe unashindwa kubadilika kijana, utakuja kubadilika utu uzima. Mimi hapa ukiniambia niingie uwanjani, nilikuwa nacheza mpira zamani, mashuleni wapi. Lakini sasa hivi mimi ukiniambia nikimbie hata hapa na barabarani siwezi kutokana na umri. Hata yeye naye anakwenda hivyo, inakata ile. Yanga kuna mbio pale. Yanga hakuna lele mama, watamweka benchi, mpira utakufa na anakaa nyumbani, anarudi kwao Zambia, akalime vitunguu, sijui kuna mazao gani wanalima huko, ataenda kulima. Yes.
Ukiangalia sasa hivi Simba maingizo yanayofanyika mpaka sasa hivi wachezaji wanapewa thank you, wengine wanaongezewa mikataba, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanatajwa kujiunga na Simba. Inaonekana rundo la wachezaji wengi na wapya wanasajiliwa Simba. Matumaini yenu mtegemee pengine kuona ubingwa msimu unaokuja au mjipe muda kwanza timu itengenezwe?
Unajua kwa sababu sisi sasa hivi Simba kwa makosa tuliyoyafanya msimu huu tuliouacha jana, sidhani kama viongozi watakuwa na mwendo kama ule wa kufanya kama ilivyokuwa msimu ulioisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu msimu ulioisha sisi tuliletewa matango pori mpaka msimu wa kwanza ulivyoisha tukapumzika, tukachukua tulioingiza dirisha dogo, kina Jobe hawa kina nani, yale ni matango pori. Sasa kwa sasa hivi tulivyo, sidhani kama hawa viongozi watatufanyia tena dandasi kama ile, kwa sababu sasa hivi nasikia tu kuna vifaa vinaingia, sijui nani wa kutoka wapi Ugine, sijui kina nani, lakini bado sijaona uhakika, kwa sababu dirisha litakapofungwa mimi ndio nitajua nani ni nani, nani ni ndani. Na tunamwambia kabisa Ahmed Ally aache kutulisha matango pori anapokuwa uwanjani. Kikosi kipana, kikosi kizuri anatangaza pale kwenye ile Simba Day yetu. Sisi tunataka wachezaji wazuri wakae pale, na tunataka kwenye hii mechi tunaokutana nayo ya ufunguzi ngao ya hisani, sijui mnao wanaosema, sisi tunataka tuwaonyeshe Yanga kwamba sisi kina nani, kwamba tumebadilika na tunamchapa Yanga.
Mtaweza mkikosi kipya.
Kaka, bila wasiwasi kabisa. Hii Simba ya sasa hivi
Hamna kocha, mnaendelea kusajili tu, mnasajili au si atakuwa
sisi kocha hata akibaki Mgunda
Mungu naenda kosti, hujasikia?
sawa, yeye kama ataenda, lakini nafikiri uongozi watamleta kocha pale, lakini kama hajaenda atakuwa hapa, basi sisi tuko tayari hata yule abaki yule, tukae naye msimu mzima tena unaokuja, na atafanya vizuri hata kimataifa.
Unafikiri Yanga kama itakuwa na Pacome, itakuwa na Aziz Ki, itakuwa na Chama na Prince Dube, hiyo Yanga utaifunga? Yanga imekufunga 7 nje ndani mtani.
Unajua mpira bwana ni mchezo mmoja wa kupokelezana vijiti. Sisi tumetawala miaka mingapi hapa kuchukua ubingwa? Misimu mitatu, kitu kama hicho, mitatu minne.